Na sasa hebu tuangazie uchambuzi kwa kiasi kuhusiana na suala hili, na hapa tupo na Profesa Wetengere Kitojo ambaye ni mchambuzi wa diplomasia ya masuala ya uchumi. Profesa, karibu kwenye taarifa yetu ya habari, na ukiwa mfuatiliaji mkubwa na msomi wa masuala haya ya diplomasia ya uchumi, ni namna gani unaiona ziara hii ya Rais Samia ikiwa na manufaa kwa nchi hii?
Nashukuru sana. Kama ambavyo umesikia waliosafiri walichokisema, ni kweli kwamba ziara ya rais imekuwa na manufaa au itakuwa na manufaa makubwa kwa nchi, kwa sababu imegusia yale maeneo ambayo tunaweza tukasema ni maeneo ya kimkakati. Imegusia maeneo ya kilimo, kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji ya kutosha kutoka Ziwa Victoria kwenda Dodoma, sehemu ambayo ni kame, kwa ajili ya umwagiliaji. Hilo ni jambo moja la msingi sana, lakini imegusia maeneo ambayo yametajwa katika ule mpango wa maendeleo kwa mwaka 25 ambayo yanakuza uchumi. Yamegusia biashara, yamegusia uwekezaji wa viwanda na ukiangalia yale maeneo ya biashara yaliyotajwa ni maeneo ambayo ni mazao ambayo yanazalishwa na wakulima wadogo wadogo, mbaazi, lakini pia korosho. Tuliona rais alipokwenda Mtwara alisema kwamba sasa tumefika wakati wa kuuza korosho ambayo imebanguliwa badala ya kuuza korosho ghafi.
Naam, sawa.
Sasa ukiangalia sasa haya makubaliano
Ndio, Profesa, katika hali ya kawaida rais amesafiri na wafanyabiashara kadha ambao wamekwenda nchini India kwenye ziara hiyo na wamekutanishwa na wafanyabiashara wengine huko kwa ajili ya kuingia kwenye uhusiano na kufanya biashara kwa pamoja. Ni kiasi gani unaiona Tanzania ikiwa tayari kuhudumia soko la India ambalo ni kubwa sana?
ya wafanyabiashara wanapokutana wanabadilishana mawazo. Wafanyabiashara wa Tanzania wanaeleza kile wanachohitaji, lakini pia wanapata soko ya bidhaa zao ambazo zetu ambazo tunazalisha tunapeleka kule India. Sasa changamoto kubwa ambayo naiona ni jinsi gani uchumi wetu una utayari wa kuzalisha kwa mfano hiyo mbaazi ya kutosha, kuzalisha korosho ya kutosha ili kukidhi hitaji la India, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Sasa huu ni mwanzo tu, tumeona kwamba tuna soko la mbaazi na korosho. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kuzalisha korosho ya kutosha na mbaazi za kutosha ili kukidhi soko kubwa la India.
Baada ya ziara hii, Profesa, unaiona nafasi ya kupunguza urari wa kibiashara baina ya Tanzania na India, nikimaanisha India inafanya biashara zaidi Tanzania, kwamba uwekezaji wake ni mkubwa zaidi Tanzania kuliko wa Tanzania nchini India?
Ya, bado tuna uwezo mkubwa, bado tuna fursa, kwa sababu sisi katika ngazi ambayo tupo tuna bidhaa nyingi ambazo tunaweza tukazizalisha na kuziuza India. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuzalisha kwa wingi na ubora ili kukidhi soko la India, pamoja na kwamba India inaonekana kwamba kwenye biashara yenyewe inanufaika zaidi ni kwa sababu ya uwezo wake wa teknolojia, lakini bado sisi tuna fursa hiyo ya kunufaika na soko la India.
Profesa, katika hali hii hii India wamekuwa na uhusiano wao kama walivyo nchi nyingine kubwa duniani zikijileta barani Afrika kwenye ile Indo-Afrika. Sasa nchi nyingi za Kiafrika nazo zitakuwa na mahusiano makubwa na India kama hivi Tanzania ilivyofanya. Unawaambia nini wafanya biashara na wawekezaji wengine kujizatiti kuwakamata sawasawa wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji wa India ili wasituponyoke kwenda kwenye nchi nyingine hizi tofauti na Tanzania?
Ya, biashara ni ushindani, uwekezaji ni ushindani. Kwa hiyo ili sisi tuweze kushinda lazima tuzalishe bidhaa zenye ushindani, zenye bei ambayo itashindana na nchi zingine. Hiyo ni lazima, lakini kwenye uwekezaji lazima tuhakikishe kwamba hiyo bidhaa ya uwekezaji inakuja Tanzania kwa kuhakikisha tuna mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Tuweke mazingira mazuri ambayo yatavutia wawekezaji kuja Tanzania badala ya kwenda katika nchi zingine.
Asante, tunakushukuru sana Profesa kwa mchango wako kwenye habari yetu hivi leo. Ni Profesa Wetengere Kitojo, mchambuzi wa masuala ya diplomasia ya uchumi.
Azam TV, burudani kwa wote.